Na wasalimu katika jina la Bwana. Napenda kuwakaribisha sana katika mfululizo wa masomo ama visa vinavyopatikana ndani ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia kwa mwaka huu 2025. Na siku ya leo tutatazama kisa cha kwanza kabisa chenye kichwa kinachosema Kufungua Pazia la Mwanzi. Kisa hiki kimesimuliwa na ndugu Andrew MC Chesney. Anasema, nikiwa nimepiga magoti mbele ya mwanafunzi wa Korea Kusini, nilimuuliza ikiwa alikuwa na hitaji lolote la kuombea kabla sijaosha miguu yake wakati wa ibada ya meza ya Bwana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Moscow International nchini Urusi. Ombea Korea Kaskazini, alisema mwanafunzi huyo aliyekuwa anasoma katika chuo kikuu kimoja huko Moscow. Injili inapaswa kufika kaskazini ili Yesu arudi. Kwa jambo hilo la kuombea mwaka 2006, nilitambua kuhusu mzigo maalum walionao Waadventista wa Sabato wa Korea Kusini kwa ajili ya kaka na dada zao wa kaskazini. Yesu alisema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mathayo 24 mstari wa 14. Waadventista wa Korea Kusini wanaona kaskazini kama sehemu ya mwisho kufikiwa katika utume wa kanisa kutangaza Injili kwa ajili ya ulimwengu. Na leo wengi wanatafuta kwa maombi njia za kufungua pazia la mianzi. Kazi ya kanisa la Waadventista wa Sabato ilianza huko Korea Kaskazini mwaka 1904 na kisha kuenea kuelekea kusini. Leo kanisa hilo lina washiriki 285,000 wanaoishi kati ya wakazi milioni 52 huko Korea Kusini. Lakini hakuna Waadventista wanaojulikana kuwepo Korea Kaskazini yenye idadi ya watu milioni 26. Hata hivyo, kuna habari kwa uchache tu kwamba Mungu anao watu huko Korea Kaskazini, alisema Bwana Seok, mkurugenzi katika division ya kaskazini mwa Asia Pasifiki, ambaye anasimamia huduma ya kanisa kuweza kuifikia jamii ya Korea Kaskazini. Wakati wa safari ya kwenda Korea Kusini, aliniambia juu ya mwanamke wa Korea Kaskazini aliyekunywa pombe iliyotengenezwa kwa soya kila asubuhi ya Sabato ili kuugua homa na kupata udhuru wa kufanya kazi ya lazima siku ya Jumamosi. Alipofungwa alisafirisha Biblia kimagendo na kuingia nayo gerezani na kuidhika ardhini na kuifukia kwa siri ili kuisoma. Baadaye alifanikiwa kuvuka mpaka hadi Korea Kusini ambako angeweza kumwabudu Mungu kwa uhuru zaidi. Viongozi wa makanisa wanaandaa wakati ambapo mpaka wa kaskazini utafunguliwa ili waweze kuwafikia wale walioko Korea Kaskazini. Wakati huo huo, Waadventista wa Korea Kusini wanawajali waasi wa Korea Kaskazini. Shemasi na mke wake walimtembelea mwasi mpya mara tatu, wakimsaidia kusafisha nyumba yake, kuandaa chakula na kuulisha na kuwasilisha mafaili ya serikali. Baada ya miezi 6, mwasi huyo alitangaza kumwamini Mungu, alisema Bwana Lee, mchungaji wa kanisa, Shemasi na mkewe. Mwasi mwingine hakuweza kulala alipowaza kuhusu mke na watoto wake walioko huko Korea Kaskazini. Mchungaji Lee aliomba pamoja naye na baadaye mwasi huyo alikiri kwamba alimwamini Mungu na alikuwa amesoma Biblia huko Korea Kaskazini. Tukio hilo lilimtia nguvu mchungaji na kuazimia kuwasaidia waasi wengine. Naamini kwamba tunaweza kupanua wigo wetu hadi Korea Kaskazini kwa kuanza na watu ambao tunaweza kukutana nao leo, alisema mchungaji Lee. Unapoomba katika maombi yako, ombea Korea Kaskazini. Vilevile, kanisa linakushukuru kwa sadaka yako ya 13 ambayo utaitoa mnamo Machi 29 ili kuendeleza uenezaji wa Injili katika division ya kaskazini mwa Asia Pasifiki.